Bwana Yesu asifiwe. Barikiwe sana watu wa Mungu. Mungu awabariki sana. Ni matumaini yangu kwamba mko salama na mko wazima na tena wazima wa afya kabisa, maana siku ya leo ni siku ya baraka. Tunashukuru Mungu kwa kutupa neema na kutufanya kuwa wazima. Sio kwa sababu ya nguvu zetu ndiyo maana tuko hai, wala sio kwamba kwa sababu tunaomba sana, eti kwa sababu tunakesha sana, eti kwa sababu tunaimba sana ama tunahubiri sana ndiyo maana tuko hai. Hapana, ni kwa sababu ya rehema za Mungu, ni kwa sababu ya huruma za Mungu, ni kwa sababu ya neema yake ndiyo maana tuko hai na ndiyo maana tuko wazima tunaishi. Barikiwe sana. Biblia inasema kila jambo lina wakati wake. Wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna. Wakati wa kunyamaza pia na wakati wa kuongea pia. So kila jambo lina wakati wake. Mungu awabariki sana. Niwashukuru sana kwa ajili ya wote ambao waliniwish birthday yangu juzi tarehe 28, japokuwa siku zimepita, siku kama tatu kama nne, lakini sikupata muda wa kuweza kuwashukuru. Mungu awabariki sana. Asante sana kwa kuniwish. Na siku hiyo nashukuru Mungu niliitumia kwa ajili ya kwenda kuwapa tabasamu watu wasiojiweza, na Mungu alinipatia ufunuo, ama niseme Mungu alinipatia huduma ambayo inaitwa Twende Pamoja Tukawape Tabasamu. So nilitumia hiyo siku kwenda kuwapa tabasamu watu wenye hawana tabasamu. So Mungu awabariki sana. Niseme kwamba ninawapenda na tuzidi kuombeana. Amen. Kila jambo lina wakati wake, wakati wa kusema na wakati wa kunyamaza. So Mungu awabariki sana.